Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana zinazokuja kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tumekuwa tuko katika mfululizo wa somo la utambulisho, na nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tunaona hapa, huo ndio utambulisho wa Ayubu, na huo utambulisho Mungu anaujua, lakini pia shetani anaujua. Kuzimu inaelewa ya kwamba katika nchi ya Usi yupo mtu mmoja anaitwa Ayubu. Halafu utambulisho wake wa kiroho ni kwamba huyo mtu ni mkamilifu, lakini pia ni mwelekevu, na pia ni mtu ambaye anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Huo ni utambulisho. Kwa hiyo ndani ya Ayubu, hicho ndicho kitambulisho katika ulimwengu wa roho. Na tunaona hapa Mungu anajivunia na Ayubu kwa ajili ya ule utambulisho wake ambao Mungu anauona ndani ya Ayubu. Na anapokuja anaanza kujivunia kwa shetani na kumwambia shetani ya kwamba nenda kafanye lolote. Ukisoma ule mstari wa 6 utaona pale anasema, ilikuwa siku moja ambapo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Bwana, huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huo ndio utambulisho. Unaona, Mungu anamwelezea shetani utambulisho wa Ayubu kwamba huyo ni mtu gani, ni mtu gani. Wewe huku mtaani unaweza ukatambulishwa kwamba mrefu, mwembamba, huo ni utambulisho wa kibinadamu. Unamwona yule bwana anatembea haraka, anafanya, ni utambulisho wa kibinadamu. Lakini kwa Mungu utambulisho, angalia Mungu anavyomtambulisha Ayubu. Hatujaelezwa hapa kwamba ni mrefu, mwembamba ama nini. Anaeleza utambulisho wa kimungu ya kwamba huyu mtu namba 1, huyu bwana ni mkamilifu. Namba 2 ni mwelekevu. Namba 3 ni mtu mwenye kumcha Mungu. Namba 4 anaepukana na uovu. Sasa haya ni mambo makubwa sana ambayo yanabeba maisha ya Ayubu na yanamtambulisha katika ulimwengu wa roho. Sasa shetani akajibu, na maandiko anasema ule mstari wa 9 anasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Hasa Mungu aliviachilia hivi vitu. Kuna jambo nataka tujifunze hapo. Mungu aliviachilia hivi vitu si kwa sababu vilikuwepo ndio Ayubu akawa mwelekevu. Kuna utambulisho ulioanza ndio ukasababisha hivi vitu kuwepo. Shetani anaona tu kwamba Mungu amemkinga. Ndio maana akasema hivi, je, huyo Ayubu anakucha bure? Anasema angalia, umemzingira kwa wigo, kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake inaongezeka katika nchi. Hasa haya mambo yametokea kwa sababu ya identity yake, utambulisho wake ambao Ayubu anao umesababisha haya mambo kutokea. Na ndio maana Mungu akasema hivi, tunaongelea kwa habari ya utambulisho shetani, tunaongea kwa habari ya utambulisho. Huyo Ayubu, we usidhani hivyo vitu vimekuja ndio akawa mwelekevu, akawa mnyofu, akawa mwenye kumcha Mungu, akaepukana na uovu. Usidhani ya kwamba hivyo vitu ndio vilivyobeba hayo mambo. Akasema kaviondoe hivyo vitu, kavigusa hivyo vitu, alafu uone kama utambulisho wake utaondoka.
Hivyo vitu vimekuja ni kwa sababu ya utambulisho, lakini sio utambulisho umevileta, sio kwamba utambulisho ndio umeleta unyenyekevu na uadilifu kwa Ayubu. Hapana, ni matunda ya unyenyekevu, ya uadilifu, ya kumcha Mungu, ya kuepukana na uovu, ya ukamilifu ndio yameleta vyote. Kwa hiyo hata hivyo vyote vikiondoka, bado Ayubu atabaki kuwa Ayubu, identity yake hataweza kuipoteza. Akasema nenda kaguse. Ukisoma ule mstari wa 13 utakutana na vile na wale wajumbe wa habari mbaya waliokuwa wakileta. Unakumbuka siku moja tuliomba kinyume na wajumbe wa habari mbaya dhidi ya maisha yetu. Tutaomba tena siku nyingine, Bwana akitupa neema. Ni maombi mazuri sana hayo. Naona hapo adui anakuja akachukua akaharibu hiki, alafu wajumbe wanakuja wanasema palikuwa na hiki vikafanya hiki, mimi peke yangu nimekuja kutoa taarifa. Utasoma pale pote hadi ule mstari wa 20, lakini mimi nataka tusome ule mstari wa 20, nataka tusome ule. Wewe utasoma mstari wa 13 hadi wa 19. Mstari wa 20 nataka naangalie. Baada ya vitu vyote kutokea, maandiko yanasema ndipo Ayubu akainuka akalilarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka na nchi na kusujudu, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema hivi mstari wa 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ni identity hii ya kwamba yote yaliyotokea hapa, yote haya yaliyotokea huku juu, Ayubu amepotelewa na mali zake zote, Ayubu amepotelewa na watoto wake na familia yake yote, amebaki yeye kama yeye, na bado identity yake akailinda, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Watu wengi wanapoteza identity wanapofikia kwenye kupoteza vitu. Anaanza kuwaza kwa upumbavu, anaanza kupoteza utambulisho. Anapoteza utambulisho kwa mbingu, anapoteza utambulisho kwa wanadamu, anapoteza utambulisho kwa nguvu za giza, anapoteza utambulisho kila kona, ule utambulisho wake unaondoka. Pale ambapo misukosuko inakuja, anapoteza utambulisho. Kuna namna ambapo nataka mtu mmoja anielewe ya kwamba Ayubu alikuwa ni mwanadamu kama sisi na aliweza kulinda utambulisho wake, na sisi tunayo nguvu ya kuweza kulinda utambulisho, na vitu vyote vikatujilia kama vilivyomjilia Ayubu. Unawaza nini? Listen to me. Kile unachokiwaza kinaweza kikapoteza utambulisho wako, na ndio maana maandiko yanasema hapa, katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini unapokosa fedha? Unawaza nini? Unawaza nini unapoumwa? Unawaza nini? Ile ndio mahali ambapo unapoteza utambulisho. Unapoingia kwenye misukosuko ya ndoa, unawaza nini? Yale mawazo ndio yanayokuondoa kwenye identity yako. Kama kuna siku uliwahi poteza identity yako, ilianzia pale ambapo ulimwazia Mungu kwa upumbavu, halafu ukajikuta tu unapoteza vitu vingine, unapoteza nguvu ya maombi, unajikuta tu unajiongelesha humo ndani, nitaomba baadaye, nitasikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana baadaye. Kumbe ndio unapoteza identity yako. Nitatoa fungu la 10 mwezi ujao. Bwana, sadaka hii mchungaji amesema tuchangie kitu fulani, hii bwana hii watachangia wengine. Unazidi kupoteza ile identity katika ulimwengu wa roho, utambulisho wako unazidi kupotea, unazidi kupotea. Nilikuwa naongea siku moja zamani na partners. Partners, unapokubali kwamba mimi nakuwa partners wa mlima wa maombi, labda partners wa mlima wa maombi, tolee mfano. Hawa partners wa mlima wa maombi wao wanajicommit kwamba kwa kila mwezi nitatoa kiasi kadhaa. Unasema mwenyewe nitatoa kiasi kadhaa, halafu kila mwezi unakuwa unatoa fedha kwa ajili ya mlima wa maombi kusapoti huduma inayoendelea kule kwenye mlima wa maombi kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi. Sasa mara unapojicommit, tofauti yako ni nini? Kwa sababu watu wengine pia tutakuwa tuna changamoto zinaendelea, tunahitaji fedha, tutakuwa tunatoa maelekezo, bwana tunahitaji kiasi fulani, kila mmoja atachangia, atatoa fedha zake kama sadaka, tutazipeleka mlima wa maombi. Lakini kwa nini wewe umeitwa partner?
Kwa nini wewe ni partner? Una utofauti gani? Kwa nini tusingekuwa tunatangaza na wewe unatoa kama wanavyotoa wengine? Wewe kwa nini uwe partner? Ukiwa partner ni identity, ni kitambulisho ya kwamba huyu mtu ametengwa kwa ajili ya kuhudumia mlima wa maombi kifedha, yupo tayari kutumika. Kwa hiyo mbingu zinaangalia, malaika wanaachiliwa wa fedha kwamba sasa nendeni mkampe mtu fulani fedha kwa ajili ya kupeleka mlima wa maombi. Kwa hiyo unapokubali kuwa partner wa mlima wa maombi ni kwamba unaruhusu fedha zipitie kwako, Bwana akubariki. Ni kama unasema Mungu, nipo tayari kutumwa, leta fedha kwangu, nipo tayari kutumwa nizipeleke kule. Kwa Mungu atafungua milango mingine, ukiachana na kazi yako, ukiachana na biashara yako, milango inafunguka kwa namna isiyo ya kawaida. Anaweza akapitisha fedha kwenye mshahara wako akaongeza. Vyovyote Mungu anavyofanya, njia zake hazichunguziki. Sasa kwa nini umeitwa partner? Kwa sababu ya ile identity. Unakuwa sasa unatambulika, si tu muumini wa kawaida, si Mkristo wa kawaida, bali ni Mkristo aliyeokoka, lakini ni partner wa mlima wa maombi. Kwa hiyo mbingu zinakutambua hivyo, utambulisho wako unakuwa hivyo. Halafu sasa utambulisho huo unabeba anointing, kama vile ambavyo tunavyoona hapa. Ayubu ametambulishwa, ule utambulisho wake, ile hali ya ukamilifu, uelekevu, kumcha Mungu, kuepukana na uovu, umebeba vitu ambavyo shetani anaona kama ni vya upendeleo kwa Ayubu, kumbe sio vya upendeleo. Vile vitu ni kwa sababu ya utambulisho. Kila utambulisho una nguvu yake. Ndio maana hata sasa ukiona kila moja kiongozi huyu akitambulika hivi, anaambiwa kwenye uongozi wako wewe kuna hiki na hiki na hiki, utapewa gari bure, utapewa sijui ulinzi, utapewa sijui vyakula, utapewa sijui, kutokana na level ulizo nazo, utambulisho wako wewe ni nani katika uongozi. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, kwamba wewe ni nani, wewe ni partner, utambulisho wako ndio huo. Wewe ni mwelekevu, ni mkamilifu, ni mcha Mungu, unaacha uovu, ni utambulisho. Vyote vimebeba nguvu na baraka, vimebeba ushindi katika jina la Yesu. Najua kabisa ya kwamba kuna mahali mtu mmoja anapona. Najua kabisa kwamba umenielewa, lakini nisiende mbali sana. Kuna mwingine anaweza akawa anajiuliza kwamba natamani niwe partner wa Mlima Maombi, itakuwaje? Njoo inbox, sema mchungaji, niunge katika group la wale partners wa Mlima Maombi. Nitakuunga katika lile group, halafu utaenda kule utakutana na wenzio ambao wako kule kwenye group lile la partners wa Mlima Maombi. Kule utaenda utajicommit mwenyewe kwamba utatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya ujenzi wa Mlima Maombi kila mwezi. Halafu kuna mambo mengine yanaendelea, kuna maombi yake fulani hivi ambayo huwa anayafanya kwa ajili ya partners. Mungu azidi kuwatumia, Mungu azidi kuachilia baraka kwao. Kwa hiyo tunaona, turudi kwenye point. Tunaona identity ukiipoteza unapoteza na vingine vyote. Nilikuwa naongea na hawa partners, ukipoteza ile kuwa partner hai, ukapoteza, Mungu anakupa fedha alafu wewe unazipeleka kwenye mambo mengine. Hata hivi kuna mtu mwingine alipledge, labda na pledge nitafanya kitu fulani kwenye kazi ya Mungu, akakupa Mungu hela, alafu usipeleke kule, usipeleke kwenye kazi ile ya Mungu, ukaendelea na mambo yako, unapoteza kitu kinaitwa identity. Kwa sababu identity huwa haitengenezwi kwa maneno. Identity ni kitu ambacho kipo ndani, ambacho hicho kitu hakitengenezwi kihasara hasara. Kwa mfano, mtu anaweza akaambiwa huyu mwizi huyu mtaani, tunaona huyu mwizi huyu mwizi, ni identity hiyo amejitengenezea mwenyewe. Yamkini anavyovaa tu, alivyonyoa nyoa, mapete pete aliyoyavaa, macheni cheni, sasa utapeli huyu, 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 huyu kibaka huyu. Ni identity vile ambavyo yupo, na akiiba ndio kabisa, unaona aliiba, tulishasema huyu mwizi huyu tayari. Ile ni identity inakamilishwa kwa matendo na muonekano na mambo mengine. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Identity yako ikoje? Umepewa ukaambiwa peleka fungu la 10, usipeleke, ukalila. Identity yako ni kwamba mwizi, umemwibia Bwana. Kwa hiyo kama kuna baraka zinatakiwa kuachiliwa sehemu fulani, Mungu anataka kuwatumia watu, hazipitishi kwako. Kwa sababu wewe ni mwizi, hutazipeleka zile fedha, hutapeleka fungu la 10. Kwa hiyo anasema kuliko nipitishe hapa kwa huyu mtu, huyu mwizi huyu, tupeleke kwa huyu, tupitishe kwa huyu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo huwa tunaomba kwa hawa partners wetu, wasije wakapoteza identity, wasije wakapoteza ile utambulisho kwamba alipewa lakini hakupeleka. Alipewa hiki lakini hakupeleka kwa uaminifu.
Ni vitu ambavyo vinapoteza identity katika ulimwengu wa roho. Sasa hata katika maisha ya kawaida unaweza ukapoteza identity yako. Ndio maana watu wengi wakasema, mchungaji, tumepoteza identity, familia zetu si ni nini kilitokea? Tutakuja kujifunza muda mwingine kwa ajili ya wakati. Tutakuja kujifunza tena ni nini kilitokea, ni nini ambacho kilianza na nini. Tutaendelea na hili somo la identity. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna jambo Roho wa Bwana amesema na wewe, na utaenda kuanza kutengeneza utambulisho wako. Utaenda kuwa mwelekevu, mwadilifu, mcha Mungu na kuepukana na uovu. Hiyo ni kitu muhimu sana ambayo unatakiwa kuishikilia siku ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa namna isiyo ya kawaida kupitia somo letu la asubuhi ya leo katika Anza na Bwana. Mungu aliye hai, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo unaachilia neno kwa ajili ya watumishi wako. Ninajua kuna mtu mmoja unamponya, kuna mtu mmoja unasema na maisha yake, kuna mtu mmoja hivi anavyosikiliza identity yake inabadilika, utambulisho wake unabadilika. Si kwako Mungu tu, bali hata kuzimu inajua ya kwamba kuna mtu mmoja anabadilika. Hata mbingu zinajua, ardhi inajua, wanaofanya naye kazi watajua, wanaofanya biashara naye watajua, nyumbani kwake wanajua. Identity inapobadilika, Mungu aliye hai, unaenda kumtambulisha mtoto wako huyu kwa identity iliyobadilika. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya urejesho wa utambulisho ambao Mungu aliye hai yamkini mtoto wako alikuwa nao ukapotea. Baba, ninaomba neema yako ikadhihirike tena ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazozuia na kuharibu na kuteketeza ile identity ya mtu. Mungu aliye hai, ninaomba kwa jina la Yesu uharibifu wao wote ukapate kuondoka na ukarejeshe utambulisho wa ndugu huyu katika jina la Yesu, akapate heshima tena, akakubalike tena. Jinsi anavyozidi kusikia, Mungu ukazidi kumfungua, ukamweke huru katika jina la Yesu. Kuna mahali alijiona wa kawaida, kumbe yeye si wa kawaida, akapoteza utambulisho. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu kadhihirike. Na tunapoendelea na somo hili la identity, Mungu aliye hai, mtu mmoja azidi kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Uwe na siku njema yenye baraka. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686953030 au 0713 84 25 84 21 23 ama 0744 98 25 17 ama 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.